Kuna watu wanakuambia kwamba baada ya Mungu na manabii wake kwa hapa duniani ni wazazi.
Sasa mtoto wako ana shughuli, tushukulie harusi labda.
Ni lazima mzazi nijue, na haijalishi wewe wa kiume ama wa kike, kujua ni muhimu zaidi. Sawa? Hata kama nitashindwa kufika eneo husika, ila ile taarifa lazima niipate kama mzazi, kwamba bana, baba mimi nataka kuoa, ama baba amepata mtu ambaye anataka kumuoa, lazima nijulishe. Kwa mimi nampa zile baraka zangu, sawa, nimeridhia wewe kuolewa ama nimeridhia wewe kuoa. Kwa hiyo nakuwa nimempa ruksa ya kufanya yale yote. Ila sasa kama mimi mzazi nakuwa sijui hiyo taarifa, hiyo inakuwa inatatiza sana.
Unataka upewe taarifa?
Lazima nipewe taarifa.
We.
Kwa sababu mimi ndo najua umetokea wapi, nimekutoa wapi, sawa? Nimekufundisha nini, nimekuelekeza nini, sawa?
Ndio.
Na nafurahi ukifanya jambo gani ambalo litakuwa ni zuri, litakalopendeza ama litakalofurahisha familia yako. Umeona? Kwa kama wewe umeshapata mtu unaona amekuvutia, unataka kuoa, si vibaya, ni jambo zuri. Unajua kuoa hii tumeambiwa hakuna kitabu ambacho kimekataa watu kwamba wasioane. Kimewekwa lazima tumuoe ili tuijaze dunia hii. Sawa?
Ndio.
Sasa kama inapotokea nafasi kama unataka kuoa, sawa, oa, lakini toa taarifa kwa wazazi wako. Kama umeshindwa kutoa taarifa kwa wazazi wako, basi kwa ndugu zako wote lazima wajue.